Tukio la kwanza lilikuwa kitendo cha Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kutupa jiwe gizani na kuangukia kwa watu wasiojulikana ambao kazi yao ni kuwarubuni waamuzi wa soka.
Ingekuwa pia katika mpira na marefa hawajulikani ingesaidia kidogo. Naona Haji Manara anashangilia sana. Maana marefa kujulikana mapema, kuna mtu anapewa kazi ya kuzungumza na marefa tu. Wao mnacheka sana.
Kauli ya Dr. Jakaya ikamwacha hoi mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, ambaye na yeye ilipofika zamu yake kupanda jukwani kutoa tuzo kwa mmoja wa washindi akaitumia nafasi hiyo kuishi kisoka.
Samahani kidogo waandaji, ningeomba neno moja nikilisema wote tuitikie. This is Mheshimiwa Rais mstaafu, sijakuona kuitikia. This is
Mmoja wa washindi wa tuzo alikuwa Musa Kitale, ambaye alipopanda kupokea tuzo yake akaitumia nafasi hiyo kumdhihaki Haji Manara akirejea matokeo ya Yanga dhidi ya Singida United, mchezo uliofanyika jioni ya usiku wa tuzo.
Haji Manara, najua leo una furaha sana.
Asante sana. Hiyo ndio best comedian Musa Kitale kwa mwaka huu wa 2018.
Lakini japo hakusema kitu, rais wa shirikisho la soka nchini Wallace Karia alikuwa mmoja wa watu waliopata nafasi ya kutoa tuzo kwa washindi na kufanya usiku huo kuwa wa kisoka zaidi.
Katika kategoria yetu hii mshindi ni Caroline Gikandi Omondi, filamu wa tatu.
Ama kwa hakika soka ni mchezo unaoweza kujitokeza sehemu yoyote, na ndiyo maana tukasema sisi ni soka, kwa sababu sisi pia tunaweza kujitokeza sehemu yoyote kwenye maisha yako.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.